Mwanaye anamwambia, mwanangu tuondoke hivyo, balaa la Mwenyezi Mungu ndio linakuja hilo. Mungu anamwambia mwanaye, anamwambia sahawi ila aljabali yasimuni min alma. Baba, wewe shida yako nini? Mafuriko eh. Mimi nitakwenda kwenye kilele cha mlima, maji kule hayafiki. Akabakia anahangaika na mwanaye kuona kwamba gharika ikija atafanya nini? Atakufa maji. Anahangaika kweli kweli, mpaka Mungu akamwambia ya Nuhu innahu laisa min ahlika, Nuhu huyo si mwanao. Anauliza, si mwanangu kwa nini? Mbona mimi najua mwanangu kila siku anasema vitendo vyake si vyema, vitendo vyake si vizuri. Alinyang'anywa yule mtoto kwa sheria, ni kutamka kwa asili, ndio hali hiyo. Kwa hiyo huyu baba ananyang'anywa huyu mtoto kwa sheria kwamba huyu si mwanawe, na wamesema wanazuoni kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nini mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto wa kitanda, maanake mtoto ni wa ndoa. Mzinzi anapata nini? Anapata jiwe. Kwa maana maneno haya ni kuwa yule mwanamke ambaye ana ndoa ikatokea akachepuka akabeba mimba kazaa. Kwa mfano leo Wachina wengi, Wajapani wengi, anakwenda anakuja anazaa Kachina. Sasa mimi ni Mswahili, mke wangu ni Mswahili, anazaliwa Mchina vipi? Sasa unajua ile damu ile inapozaliwa inajificha ile. Kazaliwa Mchina, sheria anapewa baba kwamba alwaladu lilfirashi, huyu mtoto ni mtoto wa ndoa. Wewe ulikwenda kupanda mazao, ulikwenda kupanda mbegu katika shamba la watu. Kwa hiyo wewe kama mzinzi unachopata ni jiwe.